Harakati za kusisimua kufunguliwa tena kwa chuo kikuu cha Garissa kilichofungwa miezi 4 iliyopita kutokana na shambulio la kigaidi. Wakati wa shambulio hilo, zaidi ya watu 140, wengi wao wakiwa wanafunzi.
Gobolkeena Gaaris baan u dabaaldegaynaa.
Kongamano la siku 4 lilifanywa hapa kuwakumbuka wale waliouawa katika shambulio hilo. Kongamano hilo la sanaa na utamaduni kutoka kaunti zote 47 lilifunguliwa rasmi na mwenyekiti wa Tume ya Mshikamano wa Kitaifa, Francis Ole Kaparo.
Tumekuja pia kuwaulizeni ndugu zangu Waislamu wa Somali walio hapa. Nataka na nyinyi mpeane message kwamba nyinyi na Wakenya wote popote walipo tutasimama pamoja kuhakikisha tunalinda Ukenya wetu, tunalinda watoto wetu, tutahakikisha elimu itarudi hapa.
We are one, and this is one country, and we have 47 counties in the same one country. Please, let's not be segregated. Let's join our hands together and be united.
Lolani Kalu, QTV.
Wala.